Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Dr. Benson Bagonza, Askofu Mkuu wa Kanisa la Kilutheri Dayosisi ya Karagwe, Baba maaskofu wengine wa Kanisa la KKKT Tanzania mliopo, na kwa sababu ya muda ningetamani niwataje wote, lakini itoshe kusema kuwa tunatambua kuwepo kwenu. Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini wa Jimbo Katoliki la Bukoba, pamoja na Mhashamu Baba Askofu Vincent Rweyongeza wa Jimbo la Katoliki Kayanga, Mheshimiwa Comrade Abdurrahman Omar Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa, mkuu wetu wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, waziri wa ujenzi na mbunge wa jimbo la Karagwe, katibu tawala wa mkoa wetu wa Kagera, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Kagera mlioko, viongozi wa chama na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na mkuu wa wilaya Fundi wa Mvua, ambaye leo nimegundua ameshapata ujuzi mwingine huku Karagwe, viongozi wa dini mbalimbali mlioko, washirika wa kanisa hili kutoka ndani na nje ya nchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, napenda kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo Karagwe, na ni neema ya pekee kwamba na mimi nimepata bahati ya kuungana pamoja na wewe na wanakaragwe na wale wengine wote uliowaalika kuja kwenye tukio hili muhimu. Mheshimiwa Baba Askofu, kama utakumbuka, ulimwalika Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye angekuwa mgeni rasmi leo, lakini kutokana na changamoto ambazo zimekuwepo ikiwemo tukio ulilolitaja la Hanang, ameshindwa kuja kujumuika pamoja na wewe pamoja na washirika wote. Akaona nitume mimi nije nimwakilishe kwenye tukio hili muhimu. Nimefika hapa, nimeona pamoja na kuwepo kwa tukio hili muhimu, lakini liko tukio jingine la kuwawekea mikono wachungaji wapya watano. Nimepata bahati, nimefurahi, nimejiona mwenye bahati na mwenye faraja kubwa kuwepo kwenye tukio kubwa ambapo historia inaandikwa kwa dayosisi ya hapa Karagwe kujengea Mungu nyumba nzuri ya kisasa, na wote tuliokuwepo hapa tutaingia kwenye historia hiyo. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa upande wangu binafsi nimefurahi mno toka nilivyokuja hapa, kwanza kwa namna mlivyonipokea na kwa maelezo mengi ambayo tumeyapata, lakini kwa mafundisho tuliyojifunza. Nimesikiliza kila tukio lililotokea hapa na nimeshiriki. Moja ya jambo lililonifurahisha ni kuzunguka mara 7 kwenye kanisa. Tukio hili wengi hamkupata bahati ya kulishiriki. Mimi nimelishiriki. Tena sikulishiriki hivi hivi. Nimezunguka nikiwa na maaskofu. Bahati hiyo wengi hamtaipata. Tena nyuma yangu alikuwepo Dr. Bagonza mwenyewe na mbele yangu Askofu Kilaini. Wakati naongeza mwendo, ninamwona Kilaini anaongeza mwendo zaidi. Nikigeuka nyuma, namuona Baba Askofu na fimbo yake ameongeza mwendo zaidi. Nikisikiliza pembeni, nasikia mapambio yanaimbwa, tena nyimbo za kutia moyo. Moja ya wimbo ulionifurahisha ni ule uliosema, ilikuwa kama ndoto, leo imekuwa kweli. Baadaye mwimbishaji akasema, haya siyo mazingaombwe bali ni halisi. Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Baba Askofu, tukio ulilolifanya leo limenikumbusha mbali kwenye maisha ambayo tunayaishi, maisha tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, kila mtu kwa kipande chake.
Atakayepewa miaka 60 amina, atakayepewa miaka 70 amina, atakayepewa miaka 100 Mungu amekusudia amina. Muhimu katika tofauti yetu ya umri huu na jambo la maana la kufanya ni kuweka alama kwenye dunia tunayoishi. Wewe pamoja na washirika wa dayosisi hii mmeweka mwandiko wenu wa kudumu kwa kanisa kwa kumjengea Mungu nyumba ya heshima, na leo na sisi miandiko yetu itasomeka kuwa tulifika hapa kushiriki pamoja nanyi kuweka alama hii. Ninafahamu wakati wa ujenzi kuna wakati mlivunjwa moyo. Ninafahamu wakati wa ujenzi michango iliwachosha wengine. Na wakati fulani katibu wa kanisa aliposimama baada ya mahubiri kutoa matangazo, pengine kuna wavunja moyo pembeni walichombeza, owe michango yaija, akimaanisha taarifa ya michango sasa imekuja. Hamkuvunjika moyo. Wanasema kajugomu ngoma kamanyumu bambi. Mlivumilia. Hili linalotokea leo ninakasikia kali kujugo mungoma, ninyi mnakajua jasho, uchovu, kuvunjwa moyo, mlivumilia, mmefika hapa leo. Na leo ni siku ya furaha, watu wote wamekuja kwa sababu maandiko yanasema ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mwisho huu umetukusanya hapa leo, pamoja na kwamba ni majira ya kutafakari, tumesahau kutafakari, tumebeba furaha kwa tukio la jasho mlioitoa kumjengea Mungu nyumba. Na wakati huu tumekuja wote, hata hatujui mateso mlioyapata. Sisi tunachoiona ni nyumba imejengwa na furaha imetamalaki. Mzee Kinana ametoka Dodoma, amekuja hapa siku ya furaha. Mkuu wa mkoa ametoka ikulu ndogo ya mkoani, amekuja hapa kwa sababu ni siku ya furaha. Nyumba hii itakuwa nyumba ya furaha. Itakuwa nyumba inayowaita watu wote waliovunjwa moyo na masumbufu ya dunia. Wakija hapa mioyo yao itatiwa moyo. Wale watakaokuwa wameudhiwa, nyumba hii itakuwa nyumba ya upatanisho kwao. Wale wenye furaha itakuwa nyumba yao, mahali pa kumshukuru Mungu. Itakuwa nyumba ya kimbilio la kila mmoja. Aliye tajiri atakimbilia kwenye nyumba hii, aliye maskini atakimbilia kwenye nyumba hii. Mwenye matatizo ya ndoa atakuja hapa kupata faraja, na yeye anayetafuta mchumba bila shaka atakuja kwenye nyumba hii na Mungu atampa mchumba. Patakuwa mahali patakatifu ambapo jina la Mungu litaitwa na kila atakayeliita jina la Mungu atasikiwa kutokea Karagwe kwenye nyumba hii. Na bila shaka watakaokuwa wanataka kugombea watakuja hapa kutafuta kura zao. Na wale watakaoshindwa uchaguzi bila shaka watakuja hapa kumwambia Mungu, nimeshindwa, nipe nafasi wakati mwingine. Baba Askofu, tukio la leo ni la furaha. Na mimi nisingependa kuchukua muda mrefu kusema maneno mengi, kwa sababu itifaki ya hapa imeshanivuruga. Yuko makamu mwenyekiti wa chama, huyu ndio anayejadili majina yetu tunapogombea. Huyu ashinde au asishinde, huyu yeye amekuja hapa amesema kwa kifupi, na akasema tuwe na tahadhari. Mimi sijali sana kukosea hapa kwa kusema, ninajali sana kumkosea asije akakasirika akanikata jina. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema, Baba Askofu, wewe ni kiongozi pamoja na wachungaji wote. Kuna msemo mmoja wanasema, jeshi la kondoo linaloongozwa na simba ni imara zaidi kuliko jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. Maana yake ni nini? Kiongozi ni muhimu zaidi kuliko hata waumini. Kiongozi ana uwezo wa kuonyesha twende njia gani. Baba Askofu asingeamua tujenge hii nyumba, tungevumilia, maana tumekaa hata hivyo miaka 40 kwenye nyumba ya kawaida, hakuna mtu ilikuwa inamshangaza. Lakini ametokea kiongozi amesema hapana, lazima tubadilishe. Lakini la pili, kuthibitisha uongozi wake, Baba Bagonza katika uaskofu wake na uongozi wake wa kiroho anajua kuunganisha mahusiano ya maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Mahali ambapo kuna ubaya huwezi kumwona anasifia, yeye atasema anachokiamini. Ikiwa dunia nzima itaenda kushoto, yeye hatajali, ili mradi hilo ni kweli kwake na ni kweli mbele ya Mungu.
Hilo wengi hatuna, na nakupongeza, mimi najifunza kwako, na hata hapa nimeona utaratibu wake wa kuendesha. Nilikuwa namuona katibu wake akikosea, namwambia sogea nyuma. Wakati tunatembea kuna mtu akamwambia rudi kule, nimekuambia nisubirini kule. Nikasema shughuli imeanza. Askofu yuko kazini. Yuko vile kwa sababu ni kiongozi. Na hata haya yote uliyoyasema ambayo serikali tunapaswa kuyafanyia kazi, Baba Askofu, sikuja hapa kujibu neno moja moja. Nataka nikuhakikishie Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ni muumini namba moja wa maridhiano. Hakuishia kuyasema maridhiano na upatanisho, ameyaishi kwa kuyatenda, tena wakati mwingine bila hata watu wengine ndani ya chama chake kumwelewa kwa urahisi. Akasema nchi yetu hii ni yetu sote, mwenye chama chake acha baki na chama chake, wewe wa CCM mpende wa upinzani, tuungane pamoja tuisukume nchi iende mbele. Hakuishia hapo, akaunda na kamati ya pamoja, wa CCM wakaingia ndani, wa upinzani wakaingia ndani, na viongozi wa dini wakaingia ndani. Kwa maana moja, tutafute mwafaka wa kitaifa, tujenge Tanzania bora kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Mwenyekiti wa CCM aliyewahi kwenda kwenye mkutano wa wabunge wa chama cha upinzani wanawake Moshi, akaenda kuwa mgeni rasmi. Kwenye historia ya nchi hii, kwa umri wangu sijawahi kuona, alikuwa yeye. Na hiki kilikuwa kiashiria kikubwa cha yeye kuonyesha hayo maridhiano. Kuhusu miradi ya maendeleo, tungempa nafasi Mheshimiwa Bashungwa aseme mangapi amefanya kwa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Asingepata muda wa kutosha, pengine makamu angemwambia unakosa adabu, naongea kwa muda mrefu. Kafanya mengi. Hata haya uliyoyasema baba, sitaki kukosa adabu nionekane najibu. Tumeyachukua, tunakwenda kuyafanyia kazi. Hata la fidia, waziri yuko hapa ameshanipa majibu. Ni kukosa adabu kumjibu askofu madhabahuni. Nyamaza, chukua kayafanyie kazi. Waziri ameniambia, naibu waziri mkuu, majibu tunayo. Nikamwambia naomba usiniponze waziri, askofu hajibiwi. Askofu akimaliza ni amina, rudi nyumbani. Utatafakari huko na mkeo na watoto. Nataka nikuhakikishie moto alionao Dr. Samia Suluhu Hassan hautazimika. Wanasema ogwine chenegeza tigulala. Dr. Samia Suluhu Hassan ni wali kwenegeza nateka mwenkwi na kuhuliliza ni gwaka, lazima Tanzania tunayoitaka tutaifikia. Baba Askofu, tukio la pili ambalo nalo limetupa faraja wageni tuliokuja hapa ni kuwekewa mikono kwa wachungaji wapya watano. Nimeyasikiliza sana mahubiri yako wakati unawawekea mikono mababa hawa. Wakati nayasikiliza, kwa kweli ulikuwa unatuambia wote kuyaishi maisha bila kujali watu wanaonungunika. Na ukasema mtakutana na wanaonungunika, mjue ni wenu, mkawahudumie. Ujumbe huo unatuhusu wote tulio viongozi. Tunaongoza watu, wengine wanatukubali, wengine hawatakubali. Tukafanya nao kazi wote. Wachungaji hawa waliowekwa leo ni vijana wadogo. Mimi na Bashungwa tunawazidi umri. Bahati njema mimi na Bashungwa, baba askofu, tumezaliwa kipindi kimoja. Wakati tumechaguliwa bungeni tulichaguliwa kipindi kimoja. Tukawekwa kwenye kamati ya nishati na madini, mimi na yeye pamoja. Tukawa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu anatuongoza, mimi na Bashungwa. Baada ya muda wakina Bashungwa wakanifanya mimi kuwa mwenyekiti wao. Kwa hiyo haya uliyoyasema, kuishi na watu hata usioelewana nao, lakini umezungumza jambo jema, hatua ya mwisho, kaa nao kwa tahadhari, wasije wakakuumiza au wewe ukawaumiza. Hilo nimelipenda sana. Na kwa wanasiasa nadhani hilo ndo wameandika, maana huko kwenye siasa kushughulikiana ndo sehemu yake. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini kwa wachungaji mlioingia leo, pamoja na magumu ambayo mmeambiwa mtakutana nayo kwenye kazi yenu ya utume, Mimi ninayo habari njema kwenu. Mungu hatakosa kuwainulia watu wema watakaofanya kazi na ninyi muifurahie kazi ya kuitwa na Mungu. Ni kweli wakati mwingine mtaambiwa milima, lakini muamini kwa sababu milima ipo, yuko Mungu anayefanya milima kuwa tambalale. Na kwa kuwa mpiga magoti kwenye madhabahu hii, mkawekewa mikono, basi Mungu amekuchagueni toka kuzaliwa kwenu. Msivunjike moyo, kaifanyeni kazi ya Mungu. Mtakwenda kwenye mazingira ambayo mtakuta kuna washarika sita. Tena kati ya hao sita, mmoja diwani, mwingine mwenyekiti wa kijiji. Wao wanasikilizwa hapo kuliko wewe. Jifunze kuishi katikati yao. Waombee. Mmepewa mamlaka makubwa kwenye madhabahu leo. Na kama mmesikiliza leo, mmepewa amri ya kufanya mambo mawili kwa niaba ya ufalme wa mbinguni: kusamehe dhambi, na mkiona haifai, msipowasamehe wabaki na dhambi zao. Sijui kama nina uwezo wa kuwashawishi. Kila atakayekuja kwenu msameheni, kwa sababu kwa kufanya hivyo mtawapa nafasi nyingine ya kujifunza. Mimi kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ninawatakieni kila lililo jema kwenye utumishi wenu. Mwende mnaamini serikali inaunga mkono madhehebu ya dini na shughuli za kidini, imetoa uhuru huo wa kuabudu kwa kila Mtanzania. Nendeni mkahubiri Injili, kawafanyeni wasioamini wamwamini Yesu. Baba Askofu, tumekaa hapa tuna makundi mbalimbali. Kila mtu hapa ana lengo lake. Lengo la hawa ni kuwafanya watu waje kwa Yesu. Kama wewe Baba Askofu, kila mtu hapa hata ambaye hamwamini Yesu ungetamani amwamini Yesu. Kwaya master hapo angetamani kila mtu hapa awe mwana kwaya, amfundishe kwaya. Kila mtu. Boda boda angetamani uwe abiria kubebe. Bila shaka na mzee Kinana angetamani wote hapa mwe wana CCM ili naye mambo yake yaende vizuri. Ninyi kazi yenu ni kuwafanya watu waje kwa Yesu. Tunawatakieni kila laheri. Tunawaombea kwa Mungu. Mtakapochoka sana wakati wa kutenda kazi, mjue Mungu yuko pamoja nanyi. Baba Askofu, mimi nimekuja nikiwa kijana wako. Nina zawadi ndogo, ninaomba nikupatie.
Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.